Tumejiandaa vizuri na hadi tunapozungumza tena umepata bahati wewe mwandishi kuingia kwenye chumba cha wachezaji. Wachezaji wanyongaji wauaji. Bwana. Na kiufupi tuko vizuri kabisa. Hatutofungwa. Hali ya wachezaji wangu kiafya iko nzuri. Ndio mnataka kunitia mdomoni? Tuliza mkono basi. Anza upya, anza upya. Hali ya wachezaji wangu wako vizuri kabisa, na wewe una bahati mwandishi wa habari ambaye umeweza kufanikiwa kuingia chumba wanachovaa vijana wangu. Bwana, kama ukiona kule ndo nawa kule unaona? Umeona mashine ngasa. Ndo anaandaa kule. Muda si mrefu tunaingia kwenye mtanange huu. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba mpaka sasa hivi mimi na dakika 90 na dakika 2 zimeongezwa, nimeshinda goli 8. Kwa hiyo nasubiri vijana wangu waingie pale uwanjani wakawafanye mbaya Timu Kiba. Timu Kiba mtafanywa mbaya ambayo mjawahi kufanywa. Kama mtatufunga. Na tunaona mpaka imefika dakika 70 hatuna uwezo wa kurudisha magoli, tutawakabidhi Nyoso. Na mnajua Nyoso alifungiwa timu yake kwa sababu ya nini? Atapeleka pale naye. Tunaambia Nyoso peleka mpaka kieleweke. Hapana, mimi jana sijaenda kuloga. Jana mimi nimoja kuangalia uwanja unakuwaje kuwaje, sio kana misumari. Ili maana fitna za timu Kiba ni nyingi sana. Naona visingizio vingi sana, lakini nasemaje? Leo ndio leo, wasema kesho ni muongo. Bwana, niko vizuri. Na watu nataka niwaambie kwamba watu wanataka kujua mpira ni jambo la ufundi. Mpira unatakiwa vipimo, yani mashuti yana vipimo. Na ndio maana nimebeba na tape measure hii. Yaani kila goli nitalipima kuangalia tumewaumiza kiasi gani timu Kiba. Unaona kama itakuwa fiti 100 nalipima kwamba hili tumewaumiza kiasi kadhaa na wanaumia. Kwa hiyo niko vizuri kila idara nikishirikiana na kocha mkuu wa timu Bwana Julio. Bwana, niko naye katika kupata maili matatu kupata ujuzi. Kwa hiyo ndugu zangu jiandae sana. Mimi niko vizuri. Mimi ni msemaji mkuu ambaye pia ni mchezaji. Kwa hiyo kama nitaona watu kama kina Chuji wanagwaya gwaya, kina Samatta, naingia mimi pale. Na nitapiga viatu asubuhi mpaka usiku, yaani watashangaa. Piga miatu tu pale. Siona fresh kabisa. Niko vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa hapa muda si mrefu kuingia kiwanjani. Vijana wangu wanavaa, sawa?